Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu, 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 unayeishi na kutawala kwenye kiti chako cha enzi, ukizungukwa na majeshi ya maserafi na makerubi na malaika na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne pamoja na watakatifu walioko duniani, ndio unaopendezwa nao. Nasi tumekusanyika kwa ajili ya jina lako kama mtu mmoja, tukasifu, tukatukuza, tukaabudu, tukasifu kwa ajili ya utukufu wako, na wewe ukishangilia kwa kuimba pamoja na watoto wako walioko mahali hapa. Ninaomba baraka zako kupitia ibada hii iliyoko mbele yetu ya neno, likatujenge na kutusaidia na kutuhekimisha, ili tuweze kuzijua siku zetu za kuishi zimebeba jambo gani na kusudi gani ambalo limebeba majira gani. Kwa ajili ya utukufu wako tunasema amen. Amen. Haleluya. Jumapili somo lilisema Mungu anakupenda kuliko unavyowaza wewe. Na leo nitakurudisha kidogo. Amen. Niseme nisiseme? Nisemeje sasa? Somo la leo linasema nguvu ya njaa inayoweza kukuondolea haki zako za mzaliwa wa kwanza. Ziko njaa aina mbili. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hiyo kuna njaa na kiu ya haki. Hiyo ni nzuri, sio nzuri? Ni nzuri, sio nzuri? Hawajaelewa. Heri wenye njaa, sema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Sasa ngoja tuende kwenye njaa hii ya pili. Hii njaa ina nguvu nyuma yake. Sema nguvu ya njaa ya kukuondolea haki zako za uraia wa kwanza, za uzaliwa wa kwanza. Wangapi wangependa wawe na njaa hii? Hii njaa ya pili. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Ni wewe uliyekuja kwa ajili ya kuja kusikia, si ndio? Una njaa na kiu ya nini? Ya haki. Na hiyo ina faida ndani yake. Sasa hii ya pili ni nguvu ya njaa ya kukuondolea haki zako za mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ziko njaa nyingi. Na wewe una njaa ya aina gani? Muulize jirani yako, una njaa ya aina gani wewe? Aha. Pili, viko vyakula. Viko nini? Vyakula ambavyo vinaweza vikakushibisha na wala usiingie kwenye tatizo. Pili, viko vyakula ambavyo vinaweza vikasababisha njaa ya kunyang'anywa haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Wangapi wanapenda washibishwe na vyakula vyenye kushibisha? Wangapi? Ni wawili tu, wengine hawataki kushibishwa. Kwa hiyo hawa wana njaa ya kuwaondolea haki zao. Wanapenda chakula ambacho kinaweza kikawaingiza kwenye matatizo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, mtu atakaye nila hataona njaa. Na hapa anasema mimi ndimi chakula cha nini? Cha uzima. Ukienda Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 35, baadaye kwa nini somo hili linazungumza nguvu ya njaa? Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 35. Yesu akawaambia, Mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Aya. Kuna mambo mengi nimeyazungumza. Njaa inayoweza kukushibisha inaitwa njaa na kiu ya haki. Na pia ziko njaa zinazoweza kukuondolea haki yako ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Amen. Na viko vyakula vinavyoweza kushibisha vikaondoa njaa. Na viko vyakula vinavyoweza kusababisha njaa ukaingia kwenye matatizo. Naanza sasa. Tuko pamoja? Kuna ndugu wawili walizaliwa tumbo moja, na hao walikuwa ni mapacha, wana wa Isaka. Na Isaka alichelewa kupata watoto, na watoto hawa Mungu akambariki wakazaliwa mapacha wa kiume. Wa kwanza anaitwa Esau, wa pili anaitwa Yakobo. Na hawa wote wawili walizaliwa siku moja kwa wakati mmoja, na mwenzake alipotangulia kutoka Esau, wa pili akamshika kisigino, wakatoka wote. Kuna siri kubwa katika kuzaliwa kwako, na nitazungumzia vitu kama vitano, na nitakuonyesha mifano ya watu ambao walishikwa na njaa iliyosababisha wafe, na kuna watu ambao tayari wamekwisha kufa kwa sababu ya njaa. Na Mungu anasema mimi chakula nitakachompa mimi hataona njaa kamwe, na wala hataona kiu kamwe, maana yeye ni chakula cha uzima. Isaka mke wake aliitwa Rebeka. Yakobo alikuwa mfugaji wa mifugo. Esau alikuwa mwindaji. Wana hawa wawili walifanya kazi ya kufuga. Huyu anawinda, huyu anafuga. Ziko njaa ambazo zinaweza zikakuchelewesha. Yako maisha ambayo yanaweza akasababisha njaa. Yako maisha ambayo yanaweza akakuingiza kwenye tatizo. Aya. Aya. Mko tayari? Mko tayari? Hawa wana wawili waliozaliwa na baba mmoja anaitwa Isaka na mama yao akiitwa Rebeka. Mmoja alipendwa na mama. Yakobo alipendwa na mama. Esau alipendwa na baba. Wangapi wanaopendwa na mama zao? Wote. Wanaopendwa na baba? Pendwa na baba nyie. Aha. Wanaopendwa na mama wajishangilie kwanza. Wanaopendwa na baba pia wajishangilie. Kuna siri kubwa kwenye somo hili. Nimesema hivi, kuna njaa inaweza kusababisha ukaingia kwenye matatizo, na kuna njaa ambayo inaweza ikakuokoa, ikakufanya ukawa karibu na Mungu. Amen. Hawa wana wawili kila mmoja alipewa kazi, lakini aliyepewa kazi alichelewa kukamilisha kazi. Yule aliyesikia mwenzake akipewa kazi aliwahi kuifanya hiyo kazi kabla mwenzake hajarudi. Sasa sikiliza, tuna watu hapa ambao wako kama Esau. Wako kama nani? Wanachelewa kusikia na kutenda. Yakobo alikuwa jikoni na mama yake. Baba alikuwa na Esau chumbani akimwagiza, mwanangu nenda kaniwindie uje unitengenezee chakula kizuri kitamu, nije nikubariki. Mama akasikia, akamwambia Yakobo, wahi ili baraka hizi zije zikuangukie wewe. Esau kwa sababu yeye alikuwa hana kitu katika hema, wala hakuwa na zizi. Na wako watu ambao wana njaa ya kukosa mazizi, hawana kitu walichokiwekeza, hata kama Mungu atawaambia sasa. Aya. Mnaanza kunielewa kidogo? Huyu mpaka aende kuchukua mkuki, uta, mishale, avae sijui ngozi na kanda mbili, aende kuwinda. Mpaka jioni mzee anaumwa njaa, ananung'unika. Huyu ana zizi, ana mawindo tayari yako nyumbani kwake. Aliposikia akasema, hapa dili nimelipata. Mama akamwambia kafanye 1 2 3, alafu utabarikiwa wewe. Na wako watu ambao wanachelewa kwa sababu ya njaa. Sikiliza, mwenzake ameenda kuwinda, kachelewa kuwinda, kamkuta mwenzake anakula chakula na amekwisha barikiwa na baraka zake zimeisha twaliwa na mdogo mtu. Akamwambia, mimi kuitwa mzaliwa wa kwanza ya nini? Mimi kuitwa mzaliwa wa kwanza? Wewe nipe chakula, nataka kufa. Ameenda kuhangaika kumtafutia baba yake mawindo, kachelewa kuleta mawindo, kakosa kila kitu. Mwenzake ana zizi liko wapi? Kwa nini baba hakutaka wale kondoo walioko zizini, akataka? Ni mchezo Mungu aliucheza ili mdogo mtu, kwa sababu ana kitu, ana akiba. Kuna watu hawana akiba hapa, ndio wakina Esau, na wana njaa ya kufa mtu, na wako tayari kuuza uzaliwa wa kwanza. Wewe una kitu gani ulichonacho sasa? Mungu akisema nataka. Hapa nimejaribu hapa kutoa kadi, na hili wazo limekuja hapa sasa hivi. Wakina Esau wako wengi, wanataka waende kuwinda mpaka jioni, wakikosa. Ngoja niwaambie, waliochukua kadi ndio wakina nani nani nani? Umeona wakina nani? Subiri nitakwambia. Esau alikuwa mwindaji, na wewe ni mwindaji. Kuna watu ni wawindaji hapa, mpaka watoke humu waanze kwenda kubangaiza kutafuta, hawana akiba. Hawa watu ni mapacha, walikuwa wamegawana nguvu, lakini sifa tofauti. Na hapa ninachokitafuta ni sifa tofauti kati ya wana hawa wawili. Wewe utaipata sifa gani kati ya wana hawa wawili au wewe? Kina Esau. Wakina Esau. Wakina Esau wanalala. Huyu baba alienda kuwinda. Baba ana njaa, anataka chakula, mawindo ya pori. Mwanae wa pili, pacha mwenzake, waliokuwa wamegawana nguvu, manake walizaliwa saa moja hiyo hiyo. Mmoja amemshika kisigino kaka yake, lakini walikuwa na sura tofauti, walikuwa na mawazo tofauti, walikuwa na maono tofauti. Huyu ana uwezo wa kufuga, kuwa na akiba, kuwa na ghala la kutunzia vitu. Huyu hana kitu mpaka akatafute mwendo mrefu aje apate, amletee baba yake atengeneze. Saa ngapi? Ay. Wana wa Mungu, nataka muwe na akili. Kanisa linahitaji watu wenye akili. Yesu anasema muwe na akili kama nyoka, muwe wapole kama ua.
Wangapi wana akili sasa hivi kugundua sifa zilizokuwa tofauti zilizokuwa ndani ya Yakobo? Ni ile uwezo wake wa kufuga, kuwa karibu na baba yake. Huyo alikuwa kipenzi cha baba, lakini alikuwa mbali kimawazo. Na wewe unaweza ukawa karibu, lakini ukashindwa kuwa karibu. Wengi tunakuja kwenye ibada, lakini ni wangapi ambao wana ukaribu na baba na wana mawazo kama baba yao na wako tayari kuambia wakati unaofaa na usiofaa? Biblia inasema wakati unaofaa na usiofaa. Wewe ni wakati gani usiofaa uko tayari? Wakati gani unaofaa uko tayari? Unasubiri kusafiri. Ngoja kwanza nijipange. Wangapi mnaojipanga panga hapo? Sikiliza. Tunaona wana wawili hawa, mama yao alimpenda Yakobo. Kwa nini alimpenda Yakobo? Baba yao alimpenda Esau. Wana hawa wawili ni kama ambavyo kuna masomo anuai ambayo tutayaona kati ya wote wawili, wazazi na watoto wao. Ndani yake kuna ukweli ambao tutauona unaochangia kutofautisha njaa ya hawa wawili waliokuwa nayo. Mbali na ukweli huo, Yakobo alikuwa na agano na Mungu. Ayayayaya. Esau hakuwa na agano na Mungu. Pengine na wewe unaweza ukawepo hapa lakini una agano na Mungu. Ndio maana unasubiri kwenda kuwinda. Lakini mwenye agano na Mungu anakuwa karibu sana na hema, na vitu vyake anaviweka karibu sana na hema. Na anakuwa karibu sana na mama, kwa sababu huyu mtu ana kitu. Ayayayaya. Aliye na kitu atapewa, asiyekuwa nacho atanyang'anywa hata kila alicho nacho. Hata ufalme wa Mungu ni kanuni yake. Kama una kitu mpendwa, unasubiri kwenda kutafuta ndio uje ulete. Aya. Leo nataka niwachanganye. Nataka niwachanganye leo mpaka mjue. Mtajua mjui? Mtajua eh? Lakini ni upendo wa Baba ili uweze kujua njaa gani ulionayo ili uiepuke hiyo njaa. Haleluya. Na leo uanze kufanya agano na Mungu. Usiwe kama Esau anayejivunia nguvu alizonazo. Watu wenye njaa hutumia nguvu kwa ajili ya kufanikiwa. Watu wenye akili na walio na agano na Mungu hawatumii nguvu kufanikiwa. Leo kuna mtandao, unaweza ukafanya biashara katika mtandao. Leo kuna maredio, unaweza ukafanya biashara kupitia redio. Lakini wewe unataka kuwinda. Unatumia zama zile za kati za zamani. Mtu akiwa na bunduki anaweza akawinda kuliko wewe mwenye mshale, si ndio? Ni kweli au sio kweli? Maana ana kifaa ambacho kinaweza kikafika mbali. Na au ajihatarishi maisha yake mpaka amfikie mnyama ndiye amrushie mshale. Lakini mwenye bunduki analenga akiwa mbali. Na wengi hapa wana mishale. Leo hiyo mishale inaenda katupe. Hizo zama za ujima unazozitumia, unazotembelea na maisha unayofanya, biashara unazofanya za ujima, achana nazo. Ingia kwenye mtandao. Nenda na Mungu kwa wakati. Maana majira amebeba jambo kwa ajili yako na kusudi lina mambo yake. Na Mungu anataka watu waamke. Wafanyeje? Waamke. Ndio maana somo hili limekuja ili ujipime uko sawa sawa. Akili yako inasoma vizuri? Je, unaenda na wakati? Je, unajua Mungu anataka nini sasa hivi? Watu wengi hawajui hata Mungu anataka nini. Wamekuja kuabudu. Wamesifu hapa, imetosha, wameishia hapo hapo kwenye kusifu. Lakini hawatachukua hatua juu ya kile walichofundishwa. Sikiliza. Tunamuona Yakobo ana agano na Mungu. Esau hana agano na Mungu. Tunaona matukio haya yaliyotokea.
Huyu akapata baraka, huyu akakosa baraka. Lakini aliyekuwa amepewa kazi ya kuwinda na kumletea baba yake ili ambariki ni mwingine. Na wewe baraka zako zinaweza zikachepushwa, akaja mtu mwingine akachukua, kwa sababu yuko karibu na zizi lake liko karibu, na akiambiwa kufanya anafanya bila kuanza kusafiri, yuko tayari wakati unaofaa na usio. Biblia inasema kuweni tayari wakati unaofaa na usio. Ndio maana Mungu aliona lile agano alilokuwa nalo toka tumboni, na ndio maana sura zilitofautiana ingawa walikuwa mapacha, na rangi zilikuwa tofauti. Yakobo alikuwa mwekundu na vinyweleo, huyu alikuwa mweusi. Sasa msije mkasema Waafrika walinyang'anywa baraka. Kuna somo nilifundisha, usile kwa jasho. Watu wenye njaa hutumia nguvu kupata chakula. Watu wenye nguvu hutumia nguvu kupata mali. Usitumie sana nguvu, wewe fanya agano na Mungu, uwe rafiki wa Mungu na uwe karibu sana na hema yako, na vitu vyako viwe karibu sana na hema yako. Vitu visiwe mbali ukaanza kuvitafuta mbali. Viwe wapi? Ninawachanganya, si ndio? Mnanielewa mjanielewa? Utanielewa baadaye. Utafanyaje? Nataka unielewe ni njaa gani yenye nguvu ya kukuondolea uzaliwa wako wa kwanza. Tunaona hawa watu wawili, Esau mwindaji anayetumia nguvu, na wako watu hapo wanatumia nguvu katika kila jambo. Kuimba anatumia nguvu, kusifu anatumia nguvu, kula anatumia nguvu, kulala anatumia nguvu, kuomba anatumia nguvu, nguvu, maguvu, maguvu, kushindana, kupata nguvu. Aya. Kule kwetu Uganda wanasema osoma katono okola milimo miafu. Ukisoma kidogo wenzio wakapiga umande, wakaingia darasani, wakapasua, watakula kwa kalamu, wewe kwa jembe. Unatoa jasho ndio ule. Laana ya kula kwa jasho kwenye kizazi cha neema haipo. Na kama bado unaishi kwenye kizazi kile cha jasho, cha laana ya kula kwa jasho, wewe umechelewa sana mpendwa, na hutakiwi kutumia nguvu kwa ajili ya hitaji lako lolote. Hata makofi hata msipopiga. Hamjanielewa? Wa Pentekoste wengi wanatumia maguvu kupata pesa, nguvu, kula nguvu, kulala nguvu, hata kukumbatia mwanamke nguvu. Usukumani huku bila chagulaga ukamwangusha mwanamke hajakubali, mpaka aangushwe ndiye akubali. Musiwe na akili za ng'ombe. Mwanamke mpaka abakwe, hawajui mapenzi. Yaani wana akili za kushindana, kushikwa, kubakwa. Sio na akili kama za Esau. Baadaye angetumia akili akamwendea ndugu yake akamwambia, baba amenituma mnyama. Naona baba kwa sababu ana njaa. Wakakaa kikao na mama yao kwamba tuchinje humu. Kwani baba alikuwa hajui kwamba kuna wanyama hapo? Alikuwa anataka amuondoe huyu ili baraka zije ziende kwa mtu aliye na agano na Mungu. Na wewe Mungu anaweza akakuondoa humu ukakosa mbaraka wako, ukaenda kuzurura zurura, ukirudi unakuta tayari tumeshapokea. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, wakati sisi tunarudi wao ndio watakuwa wanaenda. Na wako watu ambao bado wanahangaika kwenda. Sisi tulisharudi, tuko hapa. Na bado Mungu anatubariki tukiwa humu. Hatusubiri kwenda kutafuta. Wangapi wanaanza kunielewa? Huo ni utangulizi, sijaingia kwenye somo na pengine nitaishia kwenye utangulizi.
Mtoto wa kwanza ni mlango kwenye familia. Wangapi ni watoto wa kwanza hapa? Wa kwanza kabisa, first born. Nyie mna shida sana nyie. Ninyi mna shida? Ila na mimi nina shida kwa sababu ni mtoto wa kwanza wa kiume. Mtoto wa kwanza nimepata shida kuja kufanikiwa. Nimechukua muda mrefu, nimechelewa kufanikiwa. Kwa sababu kuna roho ya mzaliwa wa kwanza inayoweza kumsumbua na ikaharibu maisha yake. Ukisha kuwa mzaliwa wa kwanza, kuna roho itakayokuandama. Na Esau kilichomponza ni kutoka wa kwanza tumboni mwa mama yake. Na wewe ndicho kinakuponza kutoka kwenye tumbo la mama yako. Fikiria maisha yako. Mzaliwa wa kwanza unanyang'anywa haki yako. Watu wahubiri wanasema Yakobo alikuwa mnyang'anyi, alimnyang'anya ndugu yake kwa hila. Wewe ilikuwa ni njaa yake ndio limponza, na wewe njaa yako ndio imekuponza. Jiambie nafsi yako, njaa yangu ndio imeniponza. Si ni kweli? Si ni kweli? Unazunguka asubuhi, mchana na jioni, unarudi mikono mitupu. Huna kitu. Unaanza kuomba. Na ili muangukie Esau kwenda kuomba. Anamuomba nani? Aliyemfuata nyuma yake. Kwa sababu huyu alikuwa na akili na alikuwa na agano na Mungu huyu mtu. Yeye alikwenda kwenye zizi tu akakamata, akachinja, akamtengenezea baba yake mawindo, baba yake akala, akambariki. Akamwambia, lakini nasikia harufu kama ya Yakobo, vinyweleo kama vya Esau, sauti kama ya Yakobo, lakini vinyweleo kama vya Yakobo, vya Esau. Sauti kama ya Esau, sauti kama ya Yakobo, vinyweleo kama vya Esau. Maana yake alivalishwa ngozi. Ina maana huyu Esau alikuwa anakaa porini, akaota mpaka vinyweleo vinafanana kama mnyama. Na mama yake akatengeneza ile mikono akaweka vinyweleo, ngozi yenye vinyweleo. Baba alikuwa ameshapofuka, akashikashika akasema mikono kama ya Esau, sauti kama ya Yakobo, akambariki. Wakati huyu ameshabarikiwa, huyu ndiye anakuja na mawindo, lakini ana njaa mpaka aje atengeneze saa ngapi? Anamwambia mdogo wangu, mimi nimetoka kuwinda. Alimkuta huyu jamaa anapiga chakula cha dengu, akamwambia nina njaa, nipe hicho chakula nisije nikafa. Umetumia nguvu, umechelewa, umekuta kila kitu kimeondoka. Na watu wengi wamechelewa sana humu kanisani. Tunao miaka mingi tumefundisha, lakini hawajawahi kushika mawindo yaliyoko karibu. Wanaokula mawindo ni wale walioko karibu, wanaosikia wakafanya. Mnanielewa? Lakini bado hamjanielewa. Mimi huwa naangalia sura hizo kama zimeelewa, najua hawa hawajanielewa, nimewaacha mbali. Na mimi ngoja niwaache ili muendelee kuchelewa kama kina Esau. Leo kataa hilo jina la Esau, leo kataa kunyang'anywa haki yako, leo kataa kuchelewa. Rudi. Na kitu gani wewe ambacho Mungu anaweza akakutuma ukafanya? Mungu alisema kwenye kitabu cha Malaki kwamba Yakobo nampenda, Esau nimemchukia. Kwa nini Mungu alisema nampenda Yakobo lakini Esau nimemchukia? Huyu alikuwa anatumia nguvu, alikuwa atumia akili. Hata kwenye mapenzi tu ya kawaida na mume wako, nguvu, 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 kila kitu nguvu. Kulima nguvu, usilime kwa jembe, nguvu. Mimi ngoja niwaambie, watu walikuwa wananicheka kule. Jana nimeenda shambani, mpunga umekaa vizuri, unasubiri mvua cha. Tunaanza kupanda mpunga, umeshaota. Na nilipopita, huyu jamaa anaharibu hela huyu. Huyu katapeliwa huyu. Wana akili kama za ng'ombe. Wanakunya wanakolala.
Eti ng'ombe huwa ana choo. Tena huwa haoni aibu. Anajisaidia hapo hapo. Ni kweli eti? Wakati unamkamua anakupiga mateke, lakini hajui kwamba wewe ndio unamiliki. Ni kweli eti? Wana wa Mungu, mko tayari kuwa kama Yakobo? Mko tayari? Kanisa linahitaji watu wajanja. Hamjawa wajanja siku zote. I preach, I teach. Kila siku hapa. Naomba. Watu hawajawahi kukamata maono yangu hata siku hii. Wengi wote hapa mnasimama, hamjawahi kukamata maono yangu hata siku moja. Mimi nitawapiga vichwa. Nawapiga nini? Nani anataka apigwe kichwa ndiye apone? Hamtaki kupigwa kichwa, afadhali nyinyi mlinyanyua. Haya, nimeshawapiga sasa tayari. Na mtatoka kwenye uesau wenu. Mtoke kwenye nini? Esau alichelewa kwenda kutafuta nini? Mawindo. Mwenzake anazizi, mwenzake yuko karibu hapa. Anajua siku baba akitaka mawindo, mimi ni kukamata dakika moja na chinja na mpelekea baba. Wangapi watakuwa na akili hapa? Wangapi watakuwa na akili? Wangapi watakuwa na mazizi yao, watakuwa na magara yao, watakuwa na chakula nyumbani? Wengi hapa mnakula chakula cha kibaba. Ukitoka hapa, nataka nichukulie nusu unga. Akili ya Esau hayo. Haya ya. Nasema baba huwa anatukana yule, anarusha mabango. Acha mambo ya kununua kibaba. Tunapoambia watu walime, wananinunia. Ukiwa nacho Mungu anakuongezea. Ndio maana Yakobo aliongezewa kwa sababu alikuwa nacho, kiko karibu. Haleluya. Mungu anasema kwenye kitabu cha Malaki, nimempenda Yakobo, nimemchukia. Kisa cha kuchukiwa ni nini? Tutakiona baadaye. Kwa nini Mungu achukie watoto wake? Lakini Biblia inasema Mungu hapendi kuchukia wanadamu na wala hapendi kuwatesa wala kuwahuzunisha. Kwa nini Biblia inasema Mungu alimchukia Esau? Hapa. Wapi? Wapi? Palikuwa pamefungwa. Na watu hapa bado wamefungwa hapa. Wanakula kwa jasho. Utasema wewe mbona unatoa jasho? Mimi hapa sifanyi kazi ya kulipwa hapa. Hii ni hobby. Nini? Hobby. Bila kuhubiri mimi naugua. Yaani mimi nisiposimama kuhubiria watu naugua. Na naweza nikafa vile vile. Lakini nikifundisha nikatoa kile kilichoko ndani, yaani najisikia raha kabisa. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, licha ya upendo wa Mungu na fadhili za Mungu kwa Yakobo, bado kuna masomo ambayo unaweza kujifunza kutokana na habari hii. Sababu mojawapo ambayo ilimfanya Esau kuwa mpokeaji wa baraka ya baba yake ni kwa sababu alikuwa ameuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya njaa. Angepewa, lakini alikwisha uza. Yaani lile wazo la kwenda kutafuta na kuchelewa kuleta mawindo, wakati anarudi mawazo yake yalikuwa yameshachoka, ameshakata tamaa kwa sababu amehangaika kupata kila alichotumwa. Na watu wengi wamekata tamaa kwa sababu ya kuhangaika ya kukosa kile walichotumwa. Nataka niwaulize, wenye biashara hapa wako wangapi? Wafanya biashara wanyoshe mkono. Fanya biashara nyosha mkono. Mfanya biashara nyosha mkono. Hamtaki eti, si ndio? Mnataka hamtaki? Wafanya biashara wanyoshe mkono niwaambie kitu. Wewe Ezekiel ufanye biashara? Chizi ufanye biashara? Au Mimi nawajua wenye biashara, wenye biashara yoyote, kama unafanya biashara yote nyosha mkono. Nataka mtu mmoja aniambie anawezaje kupata wateja hapa.
Njoo, sio hivi unashusha. Njoo niambie. Unawezaje kupata wateja haraka? Mama yangu. Mtatoka kweli hivi na uoga huu? Biblia inasema wala waoga wala wadanganyao hawatarithi. Ngoja usikie Msukuma hapa, Mnyamwezi?
Msukuma.
Ah, Msukuma. Waangalie huko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Thomas Mtumishi. Mimi nafanya biashara ya kutumia akili nyingi kwa sababu nafanya kazi ambayo lazima niwatazame watu. Kimfano, cha kwanza katika biashara uwe na lugha ya soko.
Uwe na lugha nzuri, lugha ya soko.
Lugha ya soko, lugha ya soko. Lugha ya soko. Cha pili, kujiamini katika kazi yako. Nadhani kwa wale waliowahi kusafiri, sio mara ya kwanza kuniona ndani ya basi. Mimi nafanya biashara kwenye mabasi, nauza madawa mbalimbali ya kisasa. Kwa hiyo cha kwanza uwe na lugha ya soko, uwe mtu wa kujiamini. Kila unachokiwaza kiweze kukamilika. Ndio vitu ambavyo vinatakiwa vitumie katika biashara. Kwa hiyo niko vizuri katika biashara. Hata wewe unayewaza ufanye nini, unaweza ukaniona kakufundisha namna ya kufanya biashara. Niko vizuri. Asante.
Amina. Haleluya. Hiyo nilikuwa natoa tu changamoto ndogo tu. Watu hapa wanafanya biashara, lakini ni waoga, hawataki kujulikana kama wanafanya biashara. Ukiwa mwoga hutaki kujulikana biashara unayofanya, basi wewe mwizi. We nani? Mwizi. Aidha unaiba kodi, ulipi kodi ya serikali, na unataka kukwepa kodi ya serikali, na ukitaka kubarikiwa lipa kodi. Lipa kodi. Yani katika vitu ambavyo wewe unaweza ukajiletea laana ni kutokulipa kodi, kukwepa kodi. Ukikwepa kulipa kodi unajitengenezea laana ambayo haitakuja kuisha. Tangaza biashara yako, ujulikane unachokifanya, ulipe kodi. Na unapokuja hapa kuna zawadi unaleta madhabahuni. Na ndio maana watu sisi tuliamua kuweka hapa sadaka, msimwage tu tuwaone. Mfanyabiashara anakuja amekunja shilingi 100,000, ameikunja, alafu anapiga na magoti wakati anaiweka kama mwizi vile. Hao ndio akina Esau. Unajidanganya mwenyewe. Esau alipoteza uzaliwa wake, haki ya uzaliwa wa kwanza, kwa sahani ya chakula cha dengu. Na kwa sababu alikuwa atumia akili, alizunguka muda mrefu na akasahau baba yake akamtuma chakula ale. Nataka hapa paanze kufanya kazi. Piga hicho kichwa, sema hiki kichwa, hiki kichwa, ufahamu huu. Nataka niwe na ufahamu mkubwa juu ya kila ninachofundishwa, niweze kukifanya. Usipotumia kichwa chako hicho ambacho Mungu amekiweka hapo kukuelekeza katika mambo mbalimbali na maamuzi utakayofanya, kwa sababu kichwa ipi kibovu. Unaweza ukawa kiroho vizuri, lakini nataka nikwambie kama akili haikai vizuri, hata kiroho huwezi kuwa mzuri. Hivi vyote vinakaa vizuri, vinauiana. Akili ya kichwani na akili ya moyoni lazima viende pamoja. Na Mungu ndio maana ameweka ubongo huo ili uweze kukusaidia kusikia vilivyoko duniani na vya rohoni pia. Kama wewe ubongo wako unatumia miguu, utachelewa sana, kama alivyokwenda Esau kutafuta mnyama huko porini. Mwenzake alitumia wapi? Akili. Anazizi. Wewe una kitu gani ulicho nacho hapa Mungu akikuangalia? Unasubiri kwenda mbinguni, maskini ya Mungu. Mbinguni uendi mpendwa, uendi. Kama hapa pamebomoka na huko hakuwezi kusoma vizuri. Wanafunzi juzi walikuja kuombewa hapa. Unakumbuka eh? Nyie mliondoka wakabaki, wakatega vichwa. Baba tuombee.
Tunaenda kufanya mitihani. Nauliza, mmesoma? Kuleta kichwa hapa hakukusaidii wewe kwenda kufanya vizuri mtihani, ni maandalizi. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Wewe umejiandaa nini? Leo Mungu akisema nenda kaniletee mnyama unitolee sadaka, unaweza ukasema ngoja kwanza niende kijijini nikamuombe baba. Ungekuwa na pesa unaenda kununua siku ya mnada. Si unazo pesa unaenda mnadani unanunua mpaka uende kijijini. Haleluya. Tusome hapo Mwanzo sura 25, alafu baadaye nitakupeleka kwenye maana ya somo langu. Sikiliza kilichomponza. Ukisoma ile Mwanzo 25 yote ndio utaona walianzaje, wakazaliwaje, mpaka wakakua, mpaka huyo akaumwa njaa. Wakati mmoja Yakobo alikuwa akipiga kitoweo. Esau aliingia kutoka shambani, yani porini. Alikuwa amechoka. Esau akamwambia Yakobo, nipe chakula chako kidogo, maana nimechoka. Wako watu hapa wanaomba omba. Unaomba chakula, unaomba sukari, unaomba unga, unaomba unaomba, unaomba. Na hata maombi ya hapa mnakuja kuomba. Mungu hapendi waombaomba, anataka watu waliotosheka, wenye utoshelevu ndani, wakisimama waseme Mungu asante kwa kunibariki. Baraka hizi narudisha kwako. Wanavyo. Mwenye kitu atapewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa. Wewe una nini? Huyu katoka kuwinda, hajala mawindo yake, anamuomba mdogo wake chakula. Nipe chakula kidogo, maana nimechoka. Kwa sababu hiyo huyu akaitwa Edomu. Ndio maana ya nchi ya Edomu, kwa sababu Esau Mungu alimkataa. Yakobo akasema, uniuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, niko karibu kufa. Haki ya mzaliwa wa kwanza ina faida gani kwangu? Kuna watu hapa wanasema, mimi niko tayari kukupa moyo wangu wote. We, unampa moyo wako kiumbe mwenzako? Nakupa moyo wangu wote. We, na wanawake hawa wanatuambia, nipe kabisa moyo wako kabisa. Naona chukua nampa. We, mimi hamna. Viatu nitakupa, nguo nitakupa, pesa nitakupa, moyo wangu no, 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 no. Umeona? Kauza. Kauza. Niuzie haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, niko karibu kufa. Haki ya mzaliwa wa kwanza ina faida gani kwangu? Na wewe unasema, wokovu una faida gani kwangu? Si bora mimi niwe wa shetani tu, angalau niwe nakula na kunywa. Yakobo akasema, niapie. Na wewe umeapa mangapi? Ulipokuwa unatoa kamoyo kako unampa mwenzako, kisa chakula kimoja. Akamwapia na kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Ndipo Yakobo akampa Esau mkate na kitoweo cha dengu. Nani aliwahi kula dengu hapo? Wachache mnaokulaga. Dengu ni tamu wapendwa. Alafu iwe na mkate hapo umepakwa burubeni unaweka na dengu. Wa! Mwanaume akasema mimi niko tayari kuuza kila kitu, lakini nile huu mkate na chakula cha dengu. Vitu vyovyote vinavyovutia machoni vinaweza vikaharibu hatima yako. Vitu vyovyote vinavyogusa ushawishi vinaweza vikaua hatima yako. Huyu baba amechoka. Na wewe pengine umechoka. Unatamani Upone kwa kuuza vile ulivyo navyo. Naye akala akanywa, akaondoka, akaenda zake. Ndivyo Esau alivyodharau haki ya mzaliwa wake wa kwanza. Esau alipoteza ufahamu kwamba yeye ndiye mkubwa kwa sababu alikuwa na njaa. Na wako watu hapa ni dada watu, lakini wanawatumikia wadogo zao, ndio wakina Esau. Wengine wanaajiriwa na wadogo zao. Wangapi hapa mmeajiriwa na mko kwa ndugu zenu? Wewe ni mkubwa lakini unakaa kwa mdogo, umekaa pale una matako yako. Sasa hapa mtasema baba huyu kwa kutukana, ni kutukane ndio uchukie utoke. Wewe uko kwa mdogo wako unasema mimi nakaa tu kwa mdogo wangu, unakaa kwa mdogo wako. Nikuchape au nifanyeje? Ndio wakina Esau hawa, na tunao wengi. Common sense, utilize your common sense. Tumia ufahamu ulionao, usije ukafa huo ufahamu. Ujitambue kwamba wewe ni mkubwa. Ukishaokoka wewe ni mkubwa. Tena kama umeokoka wewe ni mzaliwa wa kwanza, usikubali kutoa your right. Usitoe haki yako. Umeshaokoka unakaa kwa mtu. Ukishaokoka alafu mtu unayekaa kwake anakulisha, unalalia kitanda chake, hajaokoka. Unasema si ni ndugu yangu. Leo mtapepea sana, mtapepea sana, maana jasho linapanda na litapanda sana leo. Niwapasue. Mungu amewapenda, lakini hamtaki kujua kama Mungu anawapenda. Mungu amewapa akili, lakini hamtaki kuzitumia hizo akili. Unatumia nguvu. Nguvu inayosemekana inaweza ikaleta mabadiliko kwenye maisha yako, sio hii inayoonekana ya mwilini, iko ndani. Ndio akili. Akili ni nguvu. Yakobo alikuwa na akili, akatumia nguvu hiyo ya akili aka win. Nawe game win. Tunataka warokole wa win. Ayayaya. Wanaotakiwa kuwa na biashara kubwa ni warokole. Sijui warokole, si wa Pentecost, sijui mimi sijui. Waliookoka ambao wanaitwa wana wa Mungu, wana wa Kristo, wanaomfanana na Kristo. Kristo alikuwa mfanya biashara, Kristo alikuwa mchumi, Kristo alikuwa mkulima, Kristo alikuwa ni kila kitu, alikuwa amejaa. Na akatugawia vipawa tuvitumie ili tuweze kufanikiwa. Na Mungu atukuzwe kupitia hivyo vipawa tulivyo navyo. Wewe umekalia nini hapo? Sasa niwaambie hivi, mahubiri ya mwaka huu na yamaliza nikiwa serious. I'm not joking. Mimi hapa namaanisha nataka nikutoe hapo ulipokwama, toka kwenye uesau wako. Una duka hujawahi kutangaza. Hapa nikiwapiga watu kesho hawaji hata kanisani Jumapili. Mnaweza mkasema huyu anapigia debe Divine. Acha kutangaza, Divine itaendelea. Ina miaka 7 sasa hivi hapa. Na hujawahi kutoa hata shilingi kwa ajili ya Divine. Lakini bado tunakuhitaji usikike. Ufanyeje? Usikae na njaa yako. Hata kama una kipato huko unafanikiwa. Mtu mwingine sasa walienda kumuhubiria mtu ili atangaze. Kwani kutangaza kuna faida gani? Mimi sinapata pesa. Wapendwa, Coca-Cola sinatangazwa kila siku. Hainyweki. Bia, sigara na vina athari vyote hivyo. Lakini wanavitangaza, si ndio? Hawatangazi. Mpaka na chanjo, siku hizi wameacha kututumia message za chanjo. Si mlikuwa mnaona chanjwa kwa faida yako. Nani amechanjwa? Chana navyo. Esau alipoteza ufahamu kwa sababu ya chakula. Yeye alihitaji kujaza tumbo, na watu wako hapa kwa ajili ya kujaza tumbo. Ukijaza tumbo unamaliza njaa yake. Njaa haimalizwi kwa sababu umejaza tumbo.
Njaa inamalizwa na akili uliyopewa ya kuweza kuhifadhi chakula ili usije kuomba chakula. Sawa sawa. Nini? Mungu akupe ufahamu wa kutunza, sio kujaza, sio kula. Kuna watu wanakula ili waishi. Usile ili uishi, wala usiishi ili ule. Uishi kwa sababu ya faida, maana Mungu amekuumba kwa faida ili uweze kuleta utukufu kulingana na kile alichokutuma ufanye. Watu hawataki kufanya chochote. Mimi ni mwanamke tu. Mwanamke tu. Akifa huyo unayemtegemea. Si watu hapa ni wajane, lakini wasingekuwa na akili za kusimama, wangeweza kuongoza familia zao. We uko hapa umekaa kama nani, kibuyu cha pombe ya rubisi. Mnaweza mkasema mimi anatukana. Mimi bora nikutukane ili ujikague kama uko sawa sawa. Akili zako ziko sawa sawa. Kanisa linahitaji watu wanaokimbia, sio wanaotembea. Nataka kufa, kufa. Si makaburi yamejaa? Si hapo? Haleluya. Esau akasema nimechoka, nataka kufa, nipe tu. Aliuza haki yake ya mzaliwa kwanza kwa mdogo wake Yakobo kwa sahani. Na wewe umeshauza vitu vingi kwa sahani ya chakula. Shida uliyokuwa nayo uliuza vitu vingi. Umeuza uzaliwa wako wa kwanza. Yakobo alikuwa na baraka badala ya Esau. Wewe ni baraka. Nataka niseme kutokana na hiki ninachokisema. Mwanaume lazima uwe na udhibiti wa tumbo lako. Tumbo lako lisikupelekee kukubali kuolewa na mwanamke. Wako vijana hapa wako tayari kukaa kwa wanawake. Mimi tu nikipata hata mwanamke wa kunifuga niko tayari mimi. Mwanaume unalelewa. Mimi ningempata huyo akanifuga tu, mimi nikala nikanywa ya Esau. Kanisa alihitaji kuwa na wanaume wazembe. Mwanaume uchakalike, utafute pesa. Hamtaki eti. Wengine ndio maana hawataki kuoa. Wanaogopa kuoa. Kisa hataki kutumika. Kanisa, ngoja niwaambie. Miaka 5 inayokuja kule, kama wewe hujui kukimbia, utakimbizwa. Kama hujui kukimbia utafanyaje? Utakimbizwa. Dunia tulionayo ni ya kukimbizana. Corona si imeisha? Subiri uone. Si unaona biashara nyingi gharama zimepanda, maisha yamepanda. Wanataka mkimbie, mtafute pesa, mlipe fidia ya vile walivyovipoteza wao. Akili, mzungu ana akili mpendwa. Hakuna mtu mwenye akili labda kama mzungu, maana wao wameona ni jinsi gani tunaweza tukarudisha faida ya vile tulivyovipoteza kipindi cha corona. Ni kuwabambikia gharama tu ya mafuta, gharama ya umeme, gharama ya maji, gharama ya vyakula. Pandisha. Si wao hawataki kutumia akili. Hamtaki kutumia akili. Leo uanze kuchakalika. Kufanyaje? Kukimbia. Ngoja jana, ngoja niwaambie. Jana kompyuta yangu iligoma. Nikamwambia Ndorosi, rekebisha hii. Na yeye akasahau, alikuwa na mambo mengi. Nimemtafuta fundi ile jioni akakosekana. Usiku kanipigia saa 4. Kaniambia, baba uko ofisini? Nikamwambia nipo. Kaniambia mimi silali na kuja kutengeneza kompyuta. Akaniambia mimi natoka ofisini saa 8. Wewe unaweza ukatoka saa 8 wewe ofisini wewe. Wewe. Saa 2 umeshaanza kukoroma.
Kama una kitu unakifanya, funga duka, ingia shona. Kama una duka la nguo, shona usiku. Umalize kazi za watu, wateja wako, ili usije ukaingia kwenye matatizo. Nakoroba. Unaota na ndoto, unajamba na kujamba. Mchaga yule ni Mchaga. Akaniambia, baba, mimi nalalaga saa 8. Ukifika ofisini kwake ana M-Pesa na M-Pesa anatoa mpaka saa 8 hiyo. Ana M-Pesa, ana duka na hajaajiri mtu, anafanya mwenyewe. Saa 8 anatoka. Hapa Wasukuma wa hapa, sukuma matonge. Akili za kula. Hata kuwaza kula, mwanaume asifiwi kwa kula, mwanaume anasifiwa kwa kazi. Piga kazi. Wewe unafikiri mwanamke atakupenda wewe una hela wewe? Wewe chacha uone kama mwanamke atakupenda. Siku hiyo mwanamke ukiacha kumpa hela unaonekana nyau. Wanaume msije mkaitwa nyau mkapiga wake zenu wakafa, mkafungwa mkaenda jela. Mwanaume lazima afanye kazi, sio UHB. Mwanaume sura hailiwi, hailiwi. Nyie vijana nawaambia, chakalika, piga kazi, sio kaitwa nyau. Kaitwa nyau. Sisi tulishawahi kupendwa. Ukilala ndani mwanamke anakuamsha, we unalala nani nini humo? Ah, unajua nimechoka. We mwanaume we, amka. Unaamka. Sasa huyu mwanamke hataki hata nipumzike. Ulimleta ndani afanyeje? Ale. Utaanza kumwambia, unajua tufunge na kuomba, tutafute uso wa Bwana. We, acha ujinga. Uso wa Bwana kitandani, sio wapi. Awe na njaa atalala kitandani hapo. Ulali atalala anaongea kama senene. Ni kweli sio kweli? Wanaume ni lazima mfanye kazi, msiwe kama Esau. Unachoka, unatamani kufa, uko tayari kujiuza. Yakobo alikuwa na baraka, ndio maana alikuwa na akili na pia alikuwa na agano na Mungu, na hata aliposikia kwamba baba yake ana njaa alikuwa wa kwanza kumpelekea baba yake mawindo. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Mimi huwa nachukiwa na wanaume wengi, lakini wanawake wengi mnanipenda, si ndio? Hata huduma ya Yesu ilikuwa na wanawake. Sasa na wanaume wawemo wanaonipenda pia, maana yake wasikie yale maneno ninayowaambia, wayafanyie kazi, wafanikiwe. Na wakishafanikiwa watakumbuka kwamba baba alikuwa anasema. Ni kweli au sio kweli? Chapa kazi. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Oh, sorry, wa pili. Wa pili, sorry. Haleluya. Ngoja mimi nitakwambia. Vyakula kwa tumbo na tumbo kwa chakula. Lakini Mungu ataviangamiza vyote hivi viwili. Ukisoma hiyo, Mungu ataviangamiza vyote. Tumbo litaangamizwa na chakula ulichokula kitaangamizwa. Kwa nini? Haleluya. Kwa kila mtu kuwa mzuri kwenye maisha yake kuna mchakato ambao lazima ufuatwe. Ikiwa mtu yeyote ataruka mchakato huo, amejiongezea wakati wa kutimiza.
Hii ilikuwa ni maarufu sana katika maisha ya Yakobo. Yeye aliruka ule mchakato akajiongeza. Wewe umejiongeza mara ngapi kwenye mchakato wa maisha? Kuna vitu vingine unahitaji upite mlango wa nyuma. Ayayayaya. Upite wapi? Upite mlango wa nyuma. Ndio maana ya kufuatilia. Mimi kama kuna jambo mimi unanifanyia, hutalala, nitakupigia simu mpaka uchoke. Nitakufuata ofisini mpaka ujute kwa nini nilipokea kazi yake. Ndio kupitia mchakato wa kuruka ule mchakato. Wangapi hapa wanapotafuta vitu hawatumii akili? Tumia akili, ndio kuruka mchakato. Ni kweli maisha yana process, lakini usipende kuzunguka. Unazunguka mpaka ufike, utachoka. Kuna mahali unatakiwa upite hapa. Kuna wimbo unasema tutapita katikati yao. Si umeshasikia unaimbwa? Wakiziba chini unaruka juu. Wakiziba juu unapita chini. Yule mwanamke, mnamkumbuka yule mwanamke? Yule mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka 10 na ngapi? 12. Sheria ya Wayahudi ilikuwa inasema mwanamke yeyote ambaye yuko kwenye siku zake za majira hachangamani na wanaume na wala haruhusiwi kuingia kwenye nyumba ya ibada. Mwanamke yule alivunja sheria, hakupita kwenye huo mchakato wa sheria iliyokuwa inamkandamiza asipate haki yake. Na wako watu hapa wanataka wapite kwenye mchakato mpaka wapone. Kama ukiwa huko kwenye majira, njoo kanisani. Na hapa tumeisha kataza hata watu kuimba eti mwanamke akiwa kwenye majira asiimbe. Sheria za Musa zinatawala kanisa la Yesu. Na Yesu alimkataa, wakataka Musa. Hilo ndio shimo refu, na hiyo ndio mauti inayoua huduma za watu. Na kama mtaweka sheria ndani ya kanisa, mtaua huduma zenu na mtaliua kanisa.